Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na maoni ya watu bwana, wameweza kudondosha baada ya Karima Story kusema kwamba Harmonize bwana kwa sasa hivi design kama atakuja kumuua bosi wake kwa pressure, kwa sababu madongo madisi yamezidi sana, Harmonize anamdisi sana Diamond bwana.
Yamekuwa mengi sana. Okay.
Sasa comment za waja zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba hiyo ngoma ambayo Harmonize bwana anaenda kuitoa kamjibu Kiba mzee baba. Sikiliza vizuri ngoma ya Kiba, kuna mstari anaimba pri mpaka chini pigo tena mnajishow huku komando. Akasema kwamba aliwajumuisha wote WCB na Harmonize. Na unajua tena mzee kwa Bongo, msanii hawezi kukaa kimya, ndio maana Mondi naye akatoa nyimbo ya vijembe kwa Konde Boy, ndio hiyo hapo, na Konde lazima naye pia atawajumuisha wote kama yeye alivyojumuisha kwenye nyimbo ya Diamond. Kuna mstari unasema unawatuma kunitukana, siogopi mashushu wakina Chibaba hao. Anasema kwamba kutwa kwa mapeji feki kama lokole inahusu. Mwanangu, unataka tuchambue mziki kama mpira sio? Anasema kwamba tuache bifu liendelee, sisi watutolee miziki mizuri tu inatosha. Kwa sasa kwamba hata hawamjibu mzee Small wa watu, kwamba Harmonize anaongea lakini ajibiwi.
What hajibiwi. Okay.
Kwa sasa kwamba huyu kichwa kikubwa sasa ndio Spite, anasema kwamba huyu kichwa kikubwa sasa ndio Spite nani? Mbosso tayari kamshinda, itakuwa Simba. Wakati mwingine pia nyinyi mna mchezo.
Mna mchezo.
Ana maana gani? Kwamba wakati mwingine nyinyi pia, kwamba wakati mwingine pia nyinyi mna mchezo.
Sijaelewa wao wasanii.
Anasema kwamba Harmonize kamshindwa Mbosso itakuwa Simba.
Mna mchezo. Kamshindo wa Mbosso watakuja watamweza Simba.
Kwa sasa kwamba bila Alikiba na Simba no Bongo Flava, kwamba bila Alikiba na Diamond hakuna Bongo Flava.
Hakuna Bongo Flava.
Kuna sasa kwamba meme kwamba akacheka, alafu akasema kwamba mame muoneshe huyo Konde hajui kama Tanzania hayuko peke yake. Anasema kwamba kiufupi muda wake umeshaisha. Atwale rahisi mika mitano.
Tawale miaka 5 zi.
Kwamba atware rahisi mika mitano.
Atawale rais miaka 5.
Okay. Anasema kwamba akiisha astafu. Anasema kwamba kuwa kenge kama huyo nani, tumemfunika Konde Gang for everybody. Sijui ameandika nini.
Kaandika kitu vigumu sana.
Unasema kwamba huyu naye muongo anatafuta pa kutokea tu, asicheze na akili zetu hizo ndita mnakunjiana kisirisiri. Anasema kwamba vipi mtuletee mitandaoni, pige kazi, acha majungu bwana. Kwamba hizo ndita mnakunjana kisirisiri.
Ndita mnakunjana kisirisiri alafu mnatuletea mitandaoni. Okay.
Kwa sababu kwamba kwamba atakuua wewe, maana ndo umemfuatilia sana Mondi.
Okay.
Baada ya huyo maanake wamemjibu sasa hapa Karima Story.
Nani Harmonize? Yule jamaa alisema okay.
Karima Story amesema kwamba Harmonize atamuua Diamond kwa pressure.
Harmonize atamuua bosi wake.
Sasa huyu hapa anasema kwamba Karima Story ndo atauliwa kwa sababu yeye ndo anamfuatilia sana Mondi.
Atauliwa kila siku.
Kwa sababu kwamba kiboko yao Team Diamond ndo dawa ya motomoto. Kwa sababu kwamba maskini akipata matako kichwa ulia.
Ule mpwe.
Kwa sababu kwamba sasa hana jipya mzee Small kashafulia bwana. Kwa sababu kwamba ndo maana Rayvanny anasema anamzidi Harmonize streams mara tatu zaidi kwa sababu anaimba nyimbo za vijembe. Hii nyimbo hakitoa haitapata views 1 million per week.
Unajua hiyo sehemu nilisoma bana kwamba si Harmonize Rayvanny alikuwa wapi? Alisema kwamba hivi toka alipotoa ngoma ya Uno ilikuwa ni ngoma ambayo ilitembea sana.
Walimsupport watu. Hata WCB nasikia.
Walimsupport sana, lakini anasema sasa hivi, lakini asivi ngoma anazozitoa zote, stima zikiangalia yeye na ngoma anazozitoa yeye Rayvanny, anasema mimi namzidi mbali sana. Kwa maana yake inaonekana
Kwa sababu ya vijembe. Anasema kwamba Harmonize alipoanza tu kuimba vijembe, WCB wakajikata kumsupport.
Wakajikataa kumsupport kwa sababu kwa mfano kama zile ngoma Haunishtui ile anaonekana sana anapiga vijembe WCB nini. Kwa maana yake hata ile nguvu ya kumsupport kwa imefanyaje? Imepungua.
Huyu anasema kwamba we naye kila kitu ni Diamond. Huyu Makonde amemjibu Alikiba, tatizo timu Mondi hawana vichaa wa matusi kama timu Alikiba, ndio maana unaogopa kumwongelea vibaya, watakushughulikia mpaka uame Insta.
We muone tu huyo mnyonge wako Diamond.
Kama Kalima Story. Wewe unaonea WCB kwa sababu hawajui kuongea. Lakini siku jichanganya kwa Team Kiba. Ma Team Kiba naonaga ndo wastaarabu au Team Kiba ni hatari?
Timkiba hata mimi sinaona naonaga wastaarabu sana.
Naonaga mpaka vile wastaarabu wenyewe hawajulikani kwanza ni wakina nani, lakini wapo.
Unasema kwamba ni kawaida ya Wamakonde ulimbukeni umewajaa, yaani jamaa ana ulimbukeni fulani hivi wa majungu ya kwa mbali.
Okay? Kwa maana yake kaida kupiga majungu kufanyeje nini kuwatetemesha watu mtandaoni.
Ulimbukeni ulimbukeni kama wote. Kwa sasa kwamba naona anajisifia tu mwenyewe, hata mashabiki hatujamsifu hasa. Kwa sasa kwamba we dada ujielewagi, we mwandishi gani unaibezi sehemu moja tu, alafu toka lini mtoto akamzidi mama umri? Diamond ni level nyingine, we mdisi tu lakini kwamba we mdisi tu ili uweze kupata ugali. Kuna sasa kwamba hamna bifu hapo, WCB wanatengeneza mazingira ili watawale mziki wa Bongo Flava. Mi naona kama ligi limebadilishwa, ni kati ya kikosi A na kikosi B. Ukiwa shabiki mandazi utabaki kukazikisha timu. Ana maana gani huyo? Kwamba ukiwa shabiki mandazi utabaki kukazikisha.
Sikasilisha. Zikisha timu.
Lakini huyu hapa anamaanisha kwamba WCB wanatengeneza mazingira wa mziki wa utawale wenyewe. Unajua kuna watu ambao walisema kwamba baada ya Harmonize kuonekana ni mkubwa sana, Diamond akabidi amtoe ili akamfunika kabisa Alikiba, manake mziki ubaki kwao tu, ubaki yani kwa WCB tu, kwamba hao wote Harmonize WCB, nani ya WCB, yote WCB.
Amekuwa. Okay. Kuna wengine wanahisi yaani wabaki mle mle kwa WCB tu inaonekana ndo wakubwa.
Kwa WCB ndio, lakini hizo ni zilikuwa ni zamani.
Inawezekana ni point. Hizo ni watu wanadhania
Lakini tunaona tena kama kweli ingekuwa na lima manake wangemwacha, wasingemlipisha.
wasingetoa hela yoyote, lakini Sallam SK najua naye
Sasa kwamba anatafuta attention ya nyimbo mpya huyo. Imebuma kudadeki. Kuna sasa kwamba yani Harmonize ni mshamba kweli kweli, ajitambui kabisa. Si bora kaimbe taarabu basi. Hata hivyo wewe ni mfamaji, lazima uishi kutapatapa. Sasa kwamba Korosho ana jipya, views wamegoma, ngoma zake siku hizi vijembe, ngoja Zuchu atoe fundisho. Alafu Diamond siku hizi hajibu, maana wanatafuta trending kwa mabifu naye. Kwa sasa kwamba utajua mwenyewe. Kuna sasa kwamba Kwendro anasema kwamba amzidi nani huyu Makonde, wanapenda sifa na ushamba ndo wa kwao. Anasema kwamba mumutulize bwana, tunayoishi nao kwamba tunayoishi nao dai awe mshamba alafu yeye awe nani sasa? Kwa sasa kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba anataka kutoa ngoma ili iende apate booster. Dogo siku hizi Chibu hatoi kiki dogo. Kwa sasa kwamba kumbe Kalima Story upo kaa, nilikuwa nimekusahau bwana. Kwa sasa kwamba kamzidi nini sasa? Labda kuwa Mswahili tu kama mtoto wa kike kwamba kumesa kwamba nguvu ya kuvuta sigara hiyo. Unajua sasa hivi ni barozi bwana.
Watu wana mambo. Balozi wa Yesi.
Barozi wa Yes, au sio?
Yeah.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba hili jungu wala hata si la Diamond bali ni Alikiba. Kuna sasa kwamba legend kama legend. Kwa sasa kwamba sasa sijui itakuwaje yani. Kuna sasa kwamba wasanii wa siku hizi mashaka tu. Kuna sasa kwamba maskini kapata da. Kwa sasa kwamba kutukana ulikotoka huo ndo ushamba. Kutukana ulikotoka
Ulipotoka huo ndo ushamba.
Huyo mwingine anasema kwamba sema ukweli kabisa bila kupendelea, Harmonize anaenda kuzima hivi soon. Waulize wakina Rich Mavoko, hivi nyie zile kama Ayola bado nambie kwa ngwaru na kuendelea, utalinganisha na nyimbo ambazo anatoa kwa sasa hivi. Huyu mtoto kapotea mdogo mdogo. Anasema kwamba nyie msifieni tu. Juzi katoa wimbo yeye pamoja na Country Wizzy, lakini watu hawajui kama katoa wimbo. Anachekesha sana, anazidiwa hadi na Official Nandy siku hizi. Hey.
Da, watu wana mambo. Ile ngoma alitoa na Kanti Boy sasa hivi ipo namba ngapi sasa hivi?
Sijajua, sijaingia bado.
Okay, au ndo msemo wa jamaa kwamba haijulikani kama ametoa ngoma.
Amna, inajulikana.
Ngoma imetoka kabisa na ngoma inafanya vizuri.
Yeah. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitopita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.